Tukafika Baraka, Mungu akasaidia. Wakati wa bonane tukashukuru Mungu pamoja na ndugu zetu, tukatumia chakula pamoja, tukashukuru Mungu kabisa kwa yale aliyotenda kutumalizia mwaka na kuanza ingine mwaka. Basi tukaingia katika makazi mbalimbali, nikaenda kuangalia maproje ambayo tulikuwa nayo. Kulikuwa bandugu ambao walikuwa na shida na matatizo, wagonjwa walikuwa wengi. Mume wangu akafanya kazi moja na mimi nikafanya ingine, Mungu akasaidia.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Hapa niko Monge Monge ambapo tumepata Mwandiga, hapa tuko Mwandiga ambapo tumepata Mwandiga ya tatu ambapo tumepata kiwanja.
Mwandiga. Ya Mwandiga ya tatu.
Mtumishi mpendo wa Mungu ametupatia kiwanja kidogo hapa ili tutumike hako kazi ya Bwana, tulime. Hapa tuko Mwandiga, tunatoka Mwandiga 3.
Ga like ah.
Ndio hapa tunakia utifu tupande tomate zinakomala sana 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 sana. Haionekane. Itakuwa usiku seria.
Yereka.
Tuko kushamba tunakia panda ma tomate. Tuko na watoto wiko wanaloa samaki. Tuone msha mnapata? Mnapata samaki? Mnapata samaki?
Biko okipe. Batoto biko okipe aja.
Mnapata.
On demande si on a trouvé des
Sasa chapeau yangu, sasa unavaa chapeau yangu. Omba basi. Acha niombe. Omba.
Asante Baba kwa sababu tunaishi katika mchana wa leo. Utulindo ukatutakasa.
Transplanter nani ya matomate comme ça tukwa transplanter.
Ona. Tena na ngai.
Cameraman anasa kule tunamaliza.
Aba ni fujo. Hapa mimi niko nafanya mashimu kwenye batenda banatia. Mwende muna respecte distance. Inaweza kuwa mzuri sawa.
Karibu hapa.
Alia. Ipo kufatisha linye hizi linye zalifanya.
Njoo finish hapa.
Sasa hii maya.
Mimi kwa pata tu mashimo hapo.
Ndio nitawatisha wote hivi.
Hapa kama ndo.
Nishafanya c'est bon.
Tanchukia tu mtoto wa mjomba, kia nitaki.
Mara ndio matuleta ndio staff sasa.
Tare mzima eh.
Kaka Fubi sasa anakaribia sasa na tukuta mshamba hapa. Karibu kaka. Na pelesa mwakole kio tukorije sasa we. Tuko karibu na Tanganyika, tutakosa mai ya kuaroze.
Akia ile makasema.
Hii ni shamba tu ya mamboga mboga hapa hivi. Kama mama mwezi wa mamiezi inafika kule tunaweza kula tomate. Mimi naleta kikundi. Bandugu hapa biko wanasaidia. Hebu mnasikia mna nguvu? Hapana. Bana huko.
Mwanamke mbaya sana wewe, ampenda.
Shibi kuna chipula pale. Wow.
Kwa shivu sasa.
Kaka Fubi. Yo, Pastor Shibu abata shako anakuwa sana yo. Watumishi ya Mungu sinyi wote watumishi baba. Tutapanda tomati zetu tulipandikiza kabisa. Tutakula tomati za mshamba. Na tutakia zikausha, zingine zitabakia tena na mapilipili na vingine vya mingi, malenga lenga, manini vyote tutapanda.
Wamama mashujaa wanaofanya kazi ya Mungu kwa kumtumikia kwa maombi, kwa kulima na yote, wana majembe.
Siko banyeleka hiyo shamba. Tunatoka kushamba. Kushamba.
Tukatoka kule.
Bandugu, niko hapa Monge Monge nakutana shamba na hela mayani sana sana, kuko urgence ya kupalilia shamba kama leo wala kesho, juu sino tutakuwa tulipoteza kabisa chakula. Nakutana mayani imejaa sana mshamba sana tena sana. Basi mengine tutaongea tu. Twende kaka, twende twende twende.
Wakati nilipoona hali ya shamba nilisikia moyo unaumiza sana.
Wakole! Wakole longe!
Nikajiuliza namna gani watu Kaacha shamba ijae mayani mpaka kwa hatua ile, na wako wanaona.
Magole magole. Magole longe.
Hapana, nikasikia mubaya sana. Basi nikaamua kwenda kuuliza wahusika kwa nini shamba imekuwa hivyo. Wakasema eti wana shida mbalimbali, njoo kusudi. Nikaambia vijana wetu wadogo kwa wakubwa, nikawaambia mkuye twende kushamba tutoshe mayani, sababu haiwezekani shamba iharibike vile na kuko batu na mko mnashinda kunyumba. Basi tukaenda pamoja na wao, hata mume wangu naye alifika, naye akashangaa kuona shamba imekuwa katika hali hiyo, akaanza kutusaidia kidogo. Basi wale vijana walikuja hiyo siku moja tu. Hiyo siku tukawaacha shambani wakaendelea kutumika tarehe 5. Basi sisi tukaendelea katika mwingine ulio mbali kabisa, safari mrefu kidogo, kuangalia zengine miradi ambayo tunayo za milimo. Mungu akasaidia tukaenda kuangalia hiyo makazi tulizo nazo, hizo maprojet. Tunafika mafasi ambazo njia ziko mubaya mubaya, na ifale kwenda na mamoto, manake unafika hata mahali ambapo moto haiwezi hata ikavuka, uko oblige kwenda na migulu migulu kanya mumai.
Ah, hapana.
Nikupatie?
Ndo njia ya kushuka Kianda hii.
Sasa utaenda iko wewe.
Tuko na dada Mitamba anafoka mai, anaenda angalia shamba ya mihindi.
Kwa ndugu yangu, muje mjione kwa mbilo kuna mambo. Aliniambia
Mzungu anakuja huku. Huku kwetu yake bazungu.
kutoka kwenye na kukule.
Njo hii dada anatembea mshamba na ekipe yote.
Hakuna hata mtu simu. Mie huyu baba natembea mshamba babangu. Wanaume walifanya kazi. Mai tu njiko mingi mshamba, lakini atuka walifanya kazi. Na hapa tuko tunachuma wete wete.
Ya babembe.
Hii ni vere ya wete wete baraba.
Ubitumu bunda ino.
Wanitafutie tasaki. Wanipe saki nitie amu.
Leta saki.
Shamba ya kunyumba pale kunyumba njo hii iko nusu, iko nusu.
Nafika kabisa hektare moya na waza hapa. Nusu hekta.
Na hii ndio ilikuwa ya kwanza kupanda. Voila, alama ya mihindi iko pale.
Mindi inaanza toa kabisa.
Tuko na dada mihindi inaanza toa.
Mindi inatoa vraiment. Na kalanga ina mie huyu bandugu mie nafika sebele kweli.
Dada Mireille huyu anakia angalia projet kama kunaweza kuwa msaada vraiment kuongeza kufanya hii kazi iwe ya masiku yote, inaweza kuwa mzuri sana.
Kianda pa sebele huko kianda.
Tunatosha hii mti ya kalanga humu mshamba kumwezi mwana nusu tu ishatoa hivi. Ona hata hizi zinaanza kuliwa, mtavuna siku gani? Mamuzi
C'est après un mois.
Mwezi wa pili.
Après un mois, mwezi wa tatu.
Mamuzi wa tatu. Tusutenire hii kazi batoto yetu, batumishi ya Mungu, tusutenire na tuankuraje baba kaka wanajitoa vraiment ili kazi iendelee bien.
Bwana asifiwe.
Rudisha mubulongo iko male no. Hapa shakarange naota bien sana. Ifo tu kuipalilia. Donc mashamba tatu hizi tuna visite leo.
Shamba tatu tunamaliza visite hivi.
Manake ni hatari hapa kabisa watu kunani. Asina
Ndo ile kule na maembe.
maembe.
Anaonesha.
Pardon.
Amachima ese yeto benge benge boshikana. Amachima mitachina bibanda na bikole. Echiba yeto Tanganyika na itetele tonga. Masemeto mana kamanga mikembo na mikembo. Bosolo bonji bole kwa balange.
Unafika fasi unakutana manyumba zilishaenda na maji, manake mai inaingia mungini, manake mavuno ni magumu kupata, shida kabisa. Oh, ndugu zangu, Mungu awatie nguvu. Pole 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 kabisa ndugu zangu, na nyie mko mnasaidia bandugu wenye bajiweze, msichoke.
Msichoke kabisa. Nilienda jionea kwa macho. Basi kutoka nilikuwa huko ngambo ya Masebele, nilikuwa nasema nitapanda kule yulu Mukera, lakini nilisikia mwili unachoka. Vraiment nilisikia nachoka.
Ngolo cheto lo mweno nganja mtambala makembe bikyombo elende na ebukala machima mwenda na misochi machima e alonga na mganja jiki cheto lobikyako nemba asangala makobola alomya sanja na embe machima e ongo na lwata machima e lohe ulo ote tonyonyi nato bisokwe walembeleke batonjikini na maanga nimone bibebeji na mitota na nyoi machima yokumboko machima e ekomatanda ilongo lieto mito yeto e benge benge.
Ngolo Bunwa Kela bo milindalo ya Iserene hii ela kosele ndivuna muleka. Wamama hao wanatoka kuvuna maharagi kushamba ya Iserene Mukera.
Hapa tuko munjia kwenda Bibogobogo kule. Onyesha ile milima kaka.
Nefu
Kule kule c'est bon.
Usiende kule.
Kafasi ya mzuri sana njia kwetu. Kongo yetu inapashwa pona. Na baraka kule. Baraka kule. Kule kizungu kule. Na tuko hapa kushamba, wala shamba. Na kaka yangu afupi.
Apuye sasa.
Basi Mungu akasaidia, tukajiandaa sasa kurudia. Uko nawaza tu utafikaka Ubelgiji mwaka gani, mwezi gani? Je, utafikaka? Sababu ya njia, sababu ya maisha, sababu ya magumu. Basi Mungu akasaidia hapo Baraka, tukapata canot rapide.
Sasa natoka Baraka naenda Uvira.
Sababu zote ninazo za kusema wewe ni Mwokozi. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni mwamba. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni Mwokozi. Sababu zote ninazo za kusema wewe ni mwamba. Katika Bwana, Bwana,
Nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu watasikia na kufurahi.
haleluya. Katika Bwana,
Katika Bwana, nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu watasikia na kufurahi.
Bwana,